Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Dr. Augustine Mahiga ameambia ITV kuwa alikuwa nchini Malawi kwa mambo mbalimbali ikiwemo kufuatilia kwa kina kuhusiana na Watanzania hao na kwamba amekubaliana na rais wa nchi hiyo kuwa haki itendeke kwa Watanzania hao.
Na tukakubaliana kwamba tufanye jitihada juu chini ili kesi hii iendelee, lakini hakuna mashtaka yoyote yanayo wala kukaribiana na ujasusi. Ni shughuli tu za wanaharakati ambao wamekuwa wanapitapita nchi nyingi kutaka kuzuia uchimbaji wa madini na hatimaye utengenezaji wa silaha za nyuklia ambazo zinatokana na madini ya uranium. Sasa safari hii katika hizi pirika pirika zao wakaona waende Malawi. Nadhani baada ya hapo walikuwa wanafikiria hata kwenda nchi kama Namibia ambako nako kuna uchimbaji huo, lakini si swala la ujasusi wala serikali ya Tanzania haikuhusika kabisa.
Nao baadhi ya wanasheria ambao ni watetezi wa haki za binadamu wamesema wanashangaa kukamatwa kwa Watanzania hao kwani wao wanaamini kuwa waliingia kihalali nchini Malawi.
Kwenye kosa la kuingia Malawi bila kibali na kupata taarifa bila kibali kinyume cha kifungu namba 314 kinyume na sheria namba 314 kifungu cha pili na kidogo cha tatu cha sheria ya makosa ya jinai ya nchini Malawi inayosomeka pamoja na kifungu namba 2 kidogo cha 4 cha sheria ya madini ya Malawi sura namba 6101. Kwa hiyo sheria hizo mbili ndio zimewatumika kuwakamata na kuwafungulia mashtaka Watanzania wetu hao.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.